Kocha, hongera kwa matokeo haya ya ushindi katika raundi ya pili ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Goli 8 zina tafsiri gani kuelekea katika michezo ambayo inafuata?
Nikizani ni kitu kizuri kwanza kwa kuona tumevuka hii round. Tumefunga magoli mengi, ni kweli. Nadhani ni kitu chenye kizuri kwa wachezaji kubuild confidence ya kwao, kubuild kwenye hii momentum ya huu mchezo wa leo kuelekea kwenye michezo ya mbele ya round ya pili ya ligi, na tunaamini kama itatupatia njia nzuri ya kubuild kuelekea kwenye mechi ya Polisi Tanzania ya round ya mchezo wa kwanza wa round ya pili Jumamosi na kuja.
Sawa, kwa wanasema kwamba kikosi cha ushindi hakibadiliki, lakini leo tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana kwa upande wa kikosi chako. Wachezaji wachache ambao walicheza katika mchezo uliopita leo wamepata nafasi ya kuanza. Ile ilikuwa inatoa taswira gani, mabadiliko makubwa ya kikosi?
Nikidhani tumekuwa tumecheza mechi mingi hapa nyuma nyuma tokea mwezi wa 10. Unakutana kuna wenye wametumika sana na pia tunaamini kama wachezaji wenye wako kwenye squad nao wana quality nzuri, hata unakutana wakati umoja hawachezi sana. Sasa na yeo wapate nafasi ya kupata playing time na pia wapate wakati na yeo wa ku build confidence ya kwao katika mechi, kuelekea mechi zingine zenye zinakuja, na tunaamini kama leo wamepata nafasi na pia wakaitumia vizuri.
Tumeshuhudia nafasi ambazo wamezipata Clement MZIZE katika kipindi cha kwanza ambacho amepata nafasi ya kucheza. Ni kama vile wachezaji walikuwa wanamtafutia yeye tu nafasi. Ni maelekezo kutoka kwako au wachezaji waliamua kufanya hivyo?
Sio kumtafutia, ni gisi mchezo ulikuwa cross kadhaa, na pia ni mtu mwenye ni mzuri kwenye box, ni mzuri kwa kufanya running behind defenders. Sio kusema kama ni maelekezo, hapana, ni mtu mwenye alikuwa kwenye fasi sahihi, muda sahihi.
Hat-trick, anaondoka na hat-trick Clement MZIZE.
Na mimi nawazia kwanza amefunga hata goli zinapita hata tatu. Sijui vizuri kama goli la pili lilikuwa la kwake wala la mchezaji wa Kurugenzi amejifunga, lakini ni kitu kizuri kwake, kina build confidence kwake, kinampatia ile kujiamini na inatupatia na sisi pia machaguo katika mechi tofauti.
Umeridhika na ushindi huu wa goli 8 bila shaka?
Nimeridhika na magoli, lakini naweza sema kama performance ya kwetu haikukuwa consistently good. Naamini kama kulikuwa nafasi ya kucheza mchezo mzuri kuliko wenye tumecheza, lakini kitu kikubwa ni tumevuka hii round, tunaenda kujiandaa kwenye mechi za kufuata.
Kocha, kwa msimu uliopita mlikuwa mna idadi kubwa ya kufunga katika mchezo wa ligi kuu, pengine labda ushindi huu wa goli nyingi itarejesha hali ile ya kushinda magoli mengi katika michezo ya ligi kuu.
Kila mechi iko different, lakini naamini kama ina build ile confidence ya kuona kama tukicheza right way tunaweza tukafunga magoli, na pia naamini kama wachezaji na yao wana nia na njaa ya kucheza wakati wanacheza kufunga magoli mengi.
Na timu ikiwa ina wachezaji wengi hivi wenye uwezo kama wewe kocha, huwa inakupa wakati gani mgumu?
Naweza sema kama sio wakati mgumu, naweza sema kama ni matatizo mazuri, ni kukuwa na matatizo mazuri kuliko kukosa machaguo. Bora uwe na machaguo mengi afu upate matatizo kufanya hayo machaguo. Asante sana.